Kuhusiana na umoja wa vijana katika kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Kwanza kabisa ningependa kuambia vijana, chama cha CCM ndo chama tawala, ndo chama kilichoshikilia dola, ndo chama kinachosikiza wananchi, ndo chama ambacho kinaleta maendeleo. Hata tukiangalia Mheshimiwa Rais anafanya kazi nyingi sana kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya maendeleo kwa taifa. Vile vile ningependa kuambia dhambi kubwa usije ukaifanya 2025.
Sawa sawa.
CCM ndo chama ambacho kinasikiliza wanyonge, kila jamii, kila rika. Kwa hiyo ningependa kuambia vijana, huo mwaka ndo mwaka wao, ndo mwaka wa fursa, wajitokeze kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Asante sana. Tunaangalia kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kiukweli anaupiga mwingi, si ndio?
Anaupiga mwingi.
Anaupiga mwingi sana. Mimi naweza nikasema anaupiga mwingi mpaka anapitiliza. Yaani mama anaupiga mwingi mpaka anapitiliza. Lakini tuangalie sasa jitihada ambazo wanaendelea kuzifanya katika Chama cha Mapinduzi zimeleta mafanikio makubwa sana katika nchi yetu. Sasa wewe unawashauri vipi vijana wale wengine ambao bado hawajaingia katika Chama cha Mapinduzi, wapo tu mtaani hawana chama, unawashauri vipi ili waweze kuingia katika Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuongeza nguvu na kuendelea kulishika dola zaidi katika chama chetu cha Mapinduzi au katika utawala wetu?
Kwanza kabisa ningependa kuambia umoja ndio nguvu.
Sawa sawa.
Tukiungana vijana kama vijana, vijana ndio watu ambao wanaweza kujenga taifa.
Ndio.
Vijana ndio watu ambao wanaweza kuliinua taifa kimaendeleo. Vijana ndio watu ambao wanaweza wakashikilia mamlaka yoyote. Kwa hiyo nawaomba wajitokeze, wasidanganywe kwenda sehemu zingine zozote zile.
Sawa sawa.
CCM ndo mahali sahihi, ndo mahali.
Na tunaendelea kupata maoni ya wadau wa mambo ya kisiasa, kwa sababu tunaona leo tumejifunza mambo mengi sana na tumefarijika kwa kweli, na Watanzania kwa kweli wamepata madini mazuri sana na wamepata mambo makubwa sana kuhusiana na masuala ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hivyo mimi nilikuwa ninaomba muwe na neno la mwisho la kuweza kuambia watazamaji au Watanzania wanaowasikiliza. Mna lipi la kuambia kwa dakika moja tu?
Ndugu mtangazaji, kubwa zaidi.